Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu, yani kule ni Azam TV Max wewe kiganjani mwako tu. Tembea na pochi la pesa upate kulipia mapema, maana Minds of Passion ni Azam 1. Lakini tukitoka na hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye Azam 2, tunalikuta ile pale Hotman likitulia pamoja na Kristo kwa mbali kabisa, ukiisogeza pale usisahau kuiangalia katika sinema zetu. Mama anaporudi baada ya kucha kuzikwa nguo, utaikuta pale Kombolela limetulia, huku Mwadawa, huku yule Kobisi na baba yake. Lakini pia unalikuta mbali kabisa fahali jumba limetulia kabisa, lakini kwa mbali unaliona taswira, maana yake nikuta vacation pale unamkuta JB akilalamika na watoto wake, lakini tunasema you know why because it's not lele mama. Baba unamwacha mwanao akidhalilika madirishani na anakosa katuni zake na kujifunza kusoma ABCD. Ndio maana Azam TV ndio baba wa mababa Afrika nzima wanatujua. Wewe je?
Lipia mapema kifurushi chako pendwa. Azam TV kikiwashe.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 na dakika 50 jioni ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Una uhakika?
Mteja wa mwisho amelipia Kivulini Restaurant ulikuwa wewe, ndipo upotevu ulipotokea.
Una la kujielezea? Ni ukweli, nimefanya muamala nikiwa nyumbani, nimetoa chakula changu, nimelipa kwa sim banking.
Patie simu yake, weka loudspeaker tusikie.
Halo, tunaongea na Azai Kijiwe Nongwa?
AKA Mama Shibai.
Tunapiga simu kutoka benki ya CRDB. Tunapenda kukujulisha kuwa miamala yako ya sim banking imekupatia ushindi wa gari mpya aina ya Toyota Harrier.
Nimeshinda sim benki bwana.
Swaiba, mambo yote yapo Sim Banking, yani humu tu. Fanya miamala ujishindie ndinga kali sambamba na Tembo Points. Tembelea Play Store au App Store kupakua Sim Banking app au piga nyota 150 nyota 03 alama reli.
Nani ameiba vijiko?
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naam, ni mwezi Septemba tarehe 3 mwaka 2025. Kwa mara nyingine, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Baragumu Live kwa siku ya leo, na asante sana kwa kuamka na sisi na tayari kwa ajili ya kuweza kuziangazia taarifa mbalimbali na uchambuzi wa kina zaidi. Hii ni Baragumu Live, tamati ni saa 3 kamili asubuhi ya leo. Yako mambo mengi sana ambayo tumeweza kukuandalia. Hiki ni chakula cha kihabari. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Dr. Salem Mtenga yuko hapa, bila kumsahau Emily Lazarus. Na tunafahamu ya kwamba vyama mbalimbali katika nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge pamoja na ngazi ya urais vimeendelea kuchanja mbuga na kampeni vikikata mitaa kwa mitaa, majimbo kwa majimbo, wilaya kwa wilaya, mpaka ngazi ya mkoa kwa mkoa, kwa lengo la kuendelea kunadi sera zao na kunadi ilani zao za vyama, ni nini ambacho wataweza kuwafanyia Watanzania pindi tu kama chama hicho kitapewa ridhaa ya kuendesha dola na wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hizo ndio habari za mjini. Ukitazama katika mitandao mbalimbali, ukitazama kwenye vijiwe soga mbalimbali, ni habari za kuhusiana kuelekea uchaguzi mwaka 2025. Na nianze tu kwa salamu ndugu zangu hapa, habari ya asubuhi.
Habari mzuri sana.
Ni njema kabisa. Tuko vizuri.
Safi kabisa. Kampeni zinaendelea kama kawaida, tunafahamu tangu zimezinduliwa, eh?
Mm.
Tangu zimezinduliwa.
Tunaendelea kusikia sera juu ya sera kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Mchenyeto ule wa sera nyingi nyingi upo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ya rasmi ilikuwa ni tarehe 28, lakini vyama vimekuwa vikiendelea kuzindua kadiri ya ratiba zao.
Kuzindua kadiri ya ratiba zao.
Kwa mfano jana chama cha Makini kiliweza kuzindua safari ya kampeni. Vingine vilikwisha zindua na vimeendelea na kampeni hizi, ili mradi kwamba wako ndani ya ratiba ya mchakato leo nini ya mpango wa kampeni.
Wa kampeni.
Tuko hapo eh? Ya, naona hali inaendelea kuwa vizuri, kampeni zimeendelea kuwa katika hali ya utulivu, amani. Ninachofurahi zaidi ni kuona pia na wagombea Wanasisitiza amani. Yaani asilimia kubwa ya wagombea na wenyewe wanasisitiza nini?
Amani.
Amani.
Amani kipindi hiki cha uchaguzi. Hatujaona maneno makali ya kutupiana, mimi sijasikia kwa upande wangu, lakini kwa kadri ambavyo naona kampeni nyingi ni za kistaarabu na wanafuata ratiba.
Mm.
Unajua kampeni zina mwisho kwa siku saa 12 ndio mwisho, yaani saa 12 hata inabidi mfunge vipaza sauti vyenu.
Mm.
Sasa ni muda wa kwenda kufanya mambo mengine, kujiandaa na kampeni zijazo. Au nyinyi kuna kitu ambacho umekiona
Cha tofauti?
cha tofauti na mimi ninavyoona?
Hapana. Hapana.
Na nyinyi mnaona kama ninavyoona mimi?
Ni amani tu.
Dorcas,
Hatujaona chochote.
mmeona chochote?
Naona watu wanazingatia sheria na taratibu, na kama ungeona chochote ungeona hata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa, ungekuta hata wameshatoa maonyo na nini.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme mchakato unaendelea vizuri.
Uchaguzi umechangamka
Uchaguzi umechangamka?
eh?
Umechangamka. Uchaguzi umechangamka.
Umechangamka. Na kampeni zimechangamka.
Na watu wanajitokeza kusikiliza watu. Kitu cha tofauti kidogo mwaka huu, na wanakaa kwenye utaratibu mzuri. Kama wanaosimama wanasimama vizuri, wanaokaa wanakaa vizuri. Yaani hata jeshi la polisi lenyewe hawapati shida yoyote kuanza kuhangaika na watu, kaa kule sijui nini. Watu wenyewe tu wanaenda wanajiorganize, wanasikiza sera za mtu.
Sawa sawa. Nataka niwape kidogo hii wanaogombea nafasi ya udiwani, ubunge mpaka urais. Yale sio mahubiri eh? Kwamba shehe akishapiga ubiri au mchungaji akishahubiri tunafunga tunaondoka. Hebu wapeni nafasi wananchi waulize maswali kidogo.
Yeah, kweli.
Wapeni nafasi wananchi wawaulize maswali, japo kwa wawakilishi hata matatu, na sio kwa kuchagua.
Mm.
Wacha wapige nondo kidogo. Si unaruhusiwa kuuliza swali. Sasa nadhani labda kwenye mikutano mingi wanashindwa kuuliza swali kwa sababu ya muda eh?
Ndio nataka nikuulize, wewe umefuatilia ukaona waulizi maswali?
Nimeona hapana, hawaulizi maswali, labda kwenye udiwani huko kidogo, kwenye kampeni, lakini kwenye ubunge nimefuatia fuatia naona hadi kwenye ngazi ya urais huko wananchi, hebu ulizeni maswali,
Kuna watu mimi niliona wanauliza, lakini sina uhakika kama ni hizi kampeni. Walikuwa wanahoji, nafikiri jamaa alikuwa kwenye jukwaa.
kwa sababu si waandishi wa habari
Na kofia yake ya kijani mpaka
Mm.
tukitoka wananchi wanauliza sana maswali.
akapaniki.
Sasa na yale maswali inabidi ambao wanapaswa kuyajibu ndo hawa wagombea.
Wagombea.
Kwa mfano, huyu mbunge X ni miaka miwili ya kampeni alituahidi kwamba barabara hii tukimchagua itatengenezwa. Ni mwaka wa 15 barabara haijatengenezwa. Na sisi kama wananchi, natoa mfano wa swali, tukimwangalia kule bungeni hatoi hoja kuhusu
Mm.
Anatafuna pipi.
hii barabara.
Na anasema sasa hivi wamchague ili amalizie mwaka wa 20.
Si jamani, umeelewa?
Sasa si ataeleza sababu kwa nini amechelewa kutekeleza, alafu.
Miaka 15. Sawa.
Ndio. Sasa na mimi manangu nini?
Ehe, eh.
Nasema kwenye kampeni ruhusuni wananchi japo waulize maswali.
Waulize maswali. Kuna watu wanaofahamu sana.
Wewe una swali au wewe unaonekana, yani unaonekana una burning issue, una.
Hata mimi, no, sio burning issue.
Mimi kwa nini lakini
Hata mimi ukiniuliza Dorcas, mimi nina maswali kwa mbunge wangu.
kwa mbunge wako?
Mengi sana na nahisi hata penda hata niwepo hapo.
Asante kwa uwakilishi. Mwananchi mwingine, jimbo lako jimbo gani?
Tuache tu. Na amepita tena. Na sikutegemea.
Amepita wapi tena?
Huko kwenye kura za maoni. Kwa hiyo anapita kwenye chama chake.
Kwenye chama chake. Ndio nishtuke.
Sasa vyama si viko vingi,
Chake
vyama viko vingi, wagombea kwani
alichokuwa anaongoza kwayo jimbo hicho iko kimempitisha tena. Kimemchagua tena aenda akasimama kwenye hiyo nafasi.
sasa wewe nasema wewe, si vyama pale kwako viko vingi, chagua kingine, angalia mwingine ambaye msikilize, ukiona sera zake zinaendana na za kwako.
Viko vingi. Unajua chama ni kama timu ya mpira. Yaani kwa yule anayejua vizuri mpira, huwezi kuhama timu hata siku moja.
Mm.
Ni sana sisi mashabiki wa Man U tunavyohangaika. Kuhama timu, yaani ikisha kuingia kwenye damu, ni ngumu.
Sasa wewe kubali matatizo.
Sasa nitafanyaje? Ndio maana nimekaa kimya.
Ndio
Unajua
Ushawahi
kashakubali.
mpira.
kusikia mimi nimekuja kumuongelea tena hapo? Unakumbuka mara ya kwanza wakati tuna mkutano mkuu unaenda kufanyika ule, kabla hawajarudishwa kwa wajumbe, nilikuwa nasema sana huyu arudi. Mwisho wa siku baada ya kusema anarudi, nimekaa kimya. Unajua kuona nimeongea tena.
Wewe unaona unachagua kwa kumuonea huruma mtu. Yaani kwa sababu unajua huyu jamani, huyu alikuja juzi jamani ndio hivyo ya timu.
Anafia timu.
Bana, wewe kama amebananga, natumia neno hili, neno zuri la Kiswahili. Kama alibananga kwenye halmashauri kuu ya kichwa chako. Unajua kuna halmashauri kuu za vyama huko, kwenye halmashauri kuu ya kichwa chako ukaona hapa huyu bana, tafsiri mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe si ndio mwamuzi, wewe ndio referee, ukipiga chako kura yako lazima ifanyeje? Iheshimiwe. Dr. Serafin Mtenga, tunaanzia wapi? Najua michakato ni mingi kweli kweli, harakati za uchaguzi ndizo ambazo zinagonga vichwa vya habari, wahariri wa habari wako busy na masuala ya kampeni na uchaguzi. Tunaanzia wapi?
Tunaanza kwa kuvuka maji kidogo.
Sawa.
Kuanzia kule Zanzibar ambako jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alikuwa na mkutano na wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema siri kubwa ya mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa upande wa Unguja na Pemba ni ufanisi katika ukusanyaji wa kodi, jambo ambalo limechochea kasi kubwa ya utekelezaji wa miradi hiyo katika kipindi cha uongozi wake. Yaani alisema kumekuwa na ufanisi katika ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile usimamizi katika matumizi yake.
Ndio.
Tusikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa nchi, utulivu. Unajua wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja, upande wa pili ukusanyaji mzuri wa ushuru.
Ndio.
Sawa sawa. Katika mkutano huo pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kujibu swali lililoulizwa nini siri ya mafanikio makubwa katika kipindi cha uongozi wake.
Yeah.
Na alikuwa na majibu kwamba ni pamoja na amani, umoja na utulivu wa nchi.
Yeah.
Ndio vimemwezesha kuweza kufikia mafanikio kama hayo ambayo wahariri pamoja na waandishi wa habari wameweza kuyashuhudia.
Yeah, ni kweli. Ilikuwa ni mkutano kama ambavyo umesema na wahariri na waandishi wa habari, lakini pia tufahamu kwamba walipata nafasi ya kutembelea miradi mbalimbali ile mikubwa ambayo imeweza kutekelezwa kwa kipindi chake kwa miaka 5 ya uongozi wake.
Yeah.
Na lazima tuweke wazi, hili lilikuwa ni swali la msingi. Kwa nini mafanikio haya yote yamepatikana kwa kipindi cha muda mfupi tofauti na miaka mingine iliyopita? Mimi nimeenda mpaka Pemba kweli, nimeshuhudia.
Tayari.
Kama taifa lolote au eneo lolote, ukanda wowote, ili uweze kupiga maendeleo unahitaji amani. Amani ni mdau mkubwa wa maendeleo. Lakini kuna kitu kinaitwa utulivu wa kisiasa. Nadhani tunafahamu vizuri Zanzibar. Si umenipata eh? Kwenye mambo ya kisiasa, namna ilivyokuwa yanaenda kipindi mpaka viongozi wengine wameandika vitabu, si unaelewa eh? Nakumbuka eh? Sasa kwenye uongozi wake kwa kweli kumekuwa na utulivu wa kisiasa pamoja na ule uongozi wa kitaifa. Najua ni kwamba kwenye nafasi yake makamu wa kwanza wa rais Hajatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, ni chama kingine, ACT Wazalendo, wameketi kwa pamoja. Utulivu wa kisiasa, maridhiano, si umeelewa eh?
Mm.
Tumeridhiana, ndio hicho ambacho tunavumiliana.
Yeah. Mnavumiliana.
Kwa sehemu yote pakiwa pana utulivu wa kisiasa, maendeleo lazima yaende, kwa sababu
Mm. Lakini utulivu pia unaendana na utashi
utashi
wa kisiasa, kwa sababu wanasiasa si unajua ndo wanakuwa top katika masuala mbalimbali katika utekelezaji kama hivyo walivyo Mheshimiwa Rais na wengine.
wa kisiasa ndio.
Kwa hiyo anapokuwa na utashi na tayari kuna utulivu huo unaosema wa kisiasa, basi kwa hiyo inamuia rahisi kusimamia kama hapo walivyoeleza, kusimamia mapato yakusanywe yale halali na yafike katika, maana kuna kukusanywa yasifike na yafike.
Sana. Ndio.
Sasa haya yanafika na yakishafika sasa ndio umeshapata hizi mabilioni ama trilioni manini, namna gani unazisimamia sasa katika kuhakikisha utekelezaji wa yale mnayoyalenga, kama ikiwemo miradi ya maendeleo, miradi ya kimkakati.
Hilo la msingi sana.
Kwa hiyo lazima kuwe pia na usimamizi thabiti wa kuhakikisha hizi hela zinapotoka zinaenda kweli kutekeleza, kunakuwa na ile thamani ya value for money, na tunasemaje, thamani ya fedha iendane.
Ndio. Ndio, yani thamani ya mradi iendane na ila thamani ya fedha yenyewe.
Yes.
Sio umenipata? Yaani kwa mfano hili tofali tumepiga hesabu ni 5,000.
Mm. Mhm.
Basi lile lile la shilingi 5,000 au kwa 20,000, sio umenipata eh?
Sio likanunuliwe kwa 10,000 ama kwa 20,000. Ehe.
Au ukachakachua tofali ili unue likashuka thamani, ukajua hapana ita nini.
Ehe, linashuka.
Na hii kama mnakumbuka vizuri, unajua Zanzibar mimi nilivyoitazama kwa haraka haraka, kama tulivyo sisi na Zanzibar ni ndugu, na Zanzibar pale ni ndugu kweli kweli.
Mm.
Unajua sisi na Zanzibar ni ndugu, lakini ukienda Zanzibar pale ni ndugu kweli kweli, yani ndugu kweli kweli.
Ndio. Mm.
Umeelewa? Kutooniana muhali. Sasa shehe, mtoto huyu binamu yako huyu wewe. Umeelewa? Moja ya neno, unajua Watanzania si wote ni ndugu, na unaelewa vizuri, ni ndugu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata huku pia kwa sababu kuna huyu na huyu, tusionane muhali. Emili, umekosea hapa, hebu tupishe kidogo, sio? Umenipata eh? Tuweke mwingine ambaye ni mchapakazi. Mwakapotela umekosea hapa, hebu tupishe kidogo, tuweke hasa tusioneane muhali. Lengo ni kuijenga Zanzibar na tuweze kufanyaje?
Songa mbele. Na lengo ni kuibeba.
Kusonga mbele. Ndio maana umeona mafanikio haya.
Lengo pia ni kuitengeneza Tanzania. Kama unaona hapo Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah.
Mwinyi anatoa mrejesho, waandishi wa habari ambao wanatokea huku Dar es Salaam ni wengi sana. Nafikiri umewaona wengi, tunawafahamu. Kwa hiyo wakitoka kule wanatuma huku kwetu kwa mheshimiwa amezungumza hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Wana sisi tunafanya kazi ya kurejesha kwa wananchi pia.
Sawa sawa.
Mm.
Na tufahamu na ndio mgombea urais katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio.
Ndio maana nitaka kuambia kwamba alizungumzia pia kwamba kazi kubwa iliyobaki sasa baada ya haya mafanikio yote ambayo na wahariri wameyashuhudia pamoja na wanahabari walioko kule, akasema kazi kubwa iliyobaki ni kukamilisha miradi mikubwa iliyoanza kutekelezwa katika awamu ya kwanza ya uongozi wake, na endapo atapata ridhaa ya kuongoza tena Zanzibar katika awamu nyingine ya miaka 5, atahakikisha analipa madeni yote ambayo serikali yake imekopa kabla ya kukamilika kipindi chake cha uongozi.
Yeah.
Na kizuri ni kwamba nimesoma kwenye ile taarifa habari ya asubuhi, yani ameshaweka utaratibu, kuna akaunti maalum kwa ajili ya kuweka kiasi fulani cha fedha kila wakati. Lengo lake ni nini? Kwa ajili ya kulipa madeni.
Madeni.
Kwa hiyo lengo lake ni kwamba kama atapata ridhaa ya kuendelea kuongoza kipindi hiki cha pili, atakapokamilisha ahakikishe anaondoka madarakani na haachi deni.
Yeah.
Nikasema ni mkakati mzuri sana,
Nzuri.
Yeah.
kwa sababu wakati mwingine tuna hii migogoro ya kiuchumi ambayo saa nyingine sio lazima itokee hapa kwetu, unakuta labda imetokea katika hizi jumuiya za kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuta inaathiri mpaka na hapa ndani.
Sana.
Yeah.
Sasa unakuta labda ndo unamaliza muda, mambo kama hayo yanatokea, mwingine anakuja anakuta madeni, unajua unashindwa hata uanze na lipi, naanza kutekeleza niliyoahidi, naanza kulipa deni. Kwa hiyo kwa utaratibu huu nimeona kama ni utaratibu ambao unafaa sana, kwa sababu unaondoka hata kama hutafikia kwa 100%, lakini lengo lako lilikuwa ni hapo, kwa hiyo ina maana utakuwa umelipa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata yule anayekuja anaweza akaanza na ahadi zake huku anaendelea kumalizia kilichobaki, au akakuta hakuna kabisa deni, akawa ameendelea na utaratibu wake mwingine.
Ni kweli ya. Najua umeshindwa tu kutolea mfano wa jirani yetu moja hapa kwamba saizi huyu kiongozi yuko madarakani hivi sasa, Yuko madarakani. Wakati wa kampeni alinadi kwelikweli, hasa kuhusu vijana. Aliwapa ahadi nyingi na nzuri vijana. Alipoingia madarakani, hakuna. Sasa vijana wakaanza kuhoji, vipi? Au zile ahadi kwa vijana mmezisahau?
Lakini naye si alikuwa madarakani
Unakumbuka eh? Ah, sasa unajua ukiwepo wewe unakuwa na nini?
au sio? Unamwaza mimi?
Eh? Huyo huyo. Alipo wewe unakumbuka sasa ilikuwa alikuwepo, lakini kuna namna za ndani
Mbona hataki kusema,
Mseme.
zipati.
anasisitiza wewe si unakumbuka, wewe si unakumbuka.
Umeelewa? Kwa vijana wakaja juu.
Mseme. Kwa nini?
Na yote na yeye baadaye akakiri akasema, ah, jamani nimeingia. Kuna madeni makubwa. Nchi jirani nadhani nafahamu.
Yeah.
Madeni makubwa.
Na kwenye hiyo issue ya deni sio yeye, tuna wenzetu tena majirani wengine wakatolewa mpaka kutolewa kwamba wameshindwa kulipa deni.
Sasa na dawa deni kulipa.
Yeah. Haijalishi kwa namna gani.
Yani anyway, sitaki kuifikiria vibaya, ni kwamba hata huyu aliyeshindwa kulipa hakupanga kushindwa kulipa, na huyu aliyekuta madeni unayemzungumzia kama ndio unayemwaza mimi, na yeye
Yeah.
Ndio.
si alikuwepo kwenye uongozi wa juu tu, kwa hiyo aliyajua.
Ndio.
Lakini kikubwa mimi nachokiangalia na kukiona ni cha msingi sana, kupanga mkakati wa kuyalipa hayo madeni, kwamba kukopa ni lazima.
Yeah.
Tunajua hata sisi katika biashara vyetu hata vidogo vidogo tu huko tunakopa sana, huko vikoba tunakopa, unaona, kuongeza mtaji.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku una mkakati wote wa kuja kuhakikisha unalipa hilo deni. Labda useme inategemea mshahara peke yake. What if labda inatokea chochote hapo unakuwa haupo kazini. Lakini unakuwa kama una utaratibu wako, labda una akaunti kako ka akiba, unaweka kule vya akiba, unasema huku endapo mambo huko hayatakuwa shwari, hii itanisaidia kulipa hili deni. Hilo ndo naliona ni swala la msingi sana na la kuigwa sasa na watu kama hao, kwamba kuangalia kunakuwa na utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba unakuwa na mkakati wa pembeni kwamba wa kwenda kulipa madeni yale, na mwisho wa siku ukienda kama ulivyopanga inasaidia.
Sawa sawa. Sasa ndio maana yangu ni kwamba lazima kiongozi uwe mbunifu. Kama kakufungua hiyo akaunti, ukiweka umeweka, itakiwa nifanyeje?
Yeah, ito.
Itoe.
Usitoe toe tena.
Ndio hivyo, alikuwa anajaribu kupeleka taarifa kwa waandishi wa habari na lengo ili Watanzania na wananchi kwa ujumla waweze kufahamu ni nini ambacho ameweza kukifanya katika kipindi cha miaka 5, na tayari yupo katika safari ya kwenda kuomba ridhaa tena ya miaka 5 mingine kupitia Chama cha Mapinduzi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili aweze kuongoza katika miaka 5 mingine tena.
Yeah.
Tunaelekea wapi?
Dodoma. Kule Dodoma, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana alikuwa katika mkutano wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania CMST, na akawataka madereva wa serikali, akawakumbusha kwamba wana wajibu wa kufanya kazi kwa weledi na nidhamu ya hali ya juu, ikiwemo kufanya ukaguzi wa gari kabla na baada ya safari, kujaza na kutunza kikamilifu taarifa za safari na matengenezo.
Twende kazi.
Lakini kingine nilichoona pia, aliwakumbusha umuhimu wa kulinda taaluma zao kama zinavyowaelekeza, kutunza siri na kuhakikisha wanasimamia yale ambayo wamekuwa wakiambiwa mara kwa mara. Tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu na kisha tutarejea.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo wakati alipofungua mkutano wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania CMST jijini Dodoma, ambapo amesisitiza chama hicho kimekuwa nguzo muhimu katika kuboresha huduma za udereva serikalini na kuchangia maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwenu madereva, nyie mnawajibika kuonyesha weledi na nidhamu ya hali ya juu katika utendaji wenu, ikiwemo na kwanza wewe mwenyewe kuwa smart. Udereva sio lazima hata grisi ikae kwenye nywele, uonekano umeloa diesel, mafuta ya diesel kwenye suruali. Lazima muwe smart. Mbili, kagua gari lako kabla hujaanza safari, na hata ukifika kituoni jiridhishe.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema madereva ni muhimili muhimu katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya serikali na nidhamu na uadilifu ndio msingi wa heshima wa kada hiyo.
Madereva wa serikali ni muhimili muhimu katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya serikali.
Hawa ndio wanahakikisha usafiri wa viongozi na watumishi unakuwa salama, wenye ufanisi na unaoendana na hadhi ya taifa letu. Hivyo, nidhamu, uadilifu na uzalendo ni msingi wa heshima ya kada hii.
Kwa niaba ya wanachama wote uliowaona hapa na wengine ambao wamebaki, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua mbalimbali alizochukua, hususan uamuzi wa kihistoria wa kuhakikisha watumishi wa umma.